Kwa hiyo sasa mimi nikirudi nikuulizie nani labda au nakupata wapi?
Hilo sio la kuuliza mama. Mi mwenyeji mtaa huu. Wewe ulizia tu gengeni kwa Mwakatobe. Haluatan Mwakatobe. Unanipata muda wote. Mtaa wangu. Nipo kwenye utawala wangu mama. Sawa eh?
Basi poa, tutaonana.
Haya. Mwe, mwe. I love you 2 3 4 7 zengine namwacha mamangu mzazi. Mtoto kaumbika bwana. Mtoto mweupe kasembe. Huyu kila vitu vyangu huyu. Kwa laa zangu. Nimeokota dodo chini ya mnazi leo.
Karibu sana. Jisikie huko nyumbani.
Asante.
Gati? Gati?
Na bebos.
Gati. Huyu anaitwa Sandra. Sawa, tuko tunaishi naye hapa. Sandra. Huyu ni mdogo wangu wa kazi, anisaidia saidia kazi hapa nyumbani. Anaitwa Gati. So mupendane na muwe marafiki wema.
Karibu sana Sandra.
Asante, nashukuru kufahamu.
Okay. Gati, wewe nenda kaendelee na kazi.
Sawa boss.
Kwa jinsi nilivyokuona muonekano wako, kajua labda utakuwa na familia. Kumbe iko hivyo.
Kumbe na muonekano wa kifamilia. Wow. Kwa bahati mbaya mimi Mwenyezi Mungu hajanijalia kuwa na familia. Lakini pia sijui huenda nikawa nayo huko mbele. Karibu sana sana.
Dada, si ungepumzika tu hata leo nikusaidie kuosha vyombo.
Hamna shida Sandra, wewe bado mgeni. Utanisaidia tu siku nyingine.
Aya, ila wakati naendelea kuoshaosha vyombo, acha leo nikusaidie kupika.
Hamna shida. Utanisaidia tu siku nyingine kupika. Acha leo nitafanya kila kitu.
Amna, usijali, maanake napenda sana mimi kupika.
Sandra. Sandra.
Nasikia kama bosi anakuita.
Sandra. Umeutoa wapi huu mzigo? Sandra. Umeutoa wapi huu mzigo?
Sasa hapa kila kitu kipo sawa.
Huu mzigo ni sawa, una pesa. Lakini pesa yake haina thamani kihivyo. Yaani ni pesa tu ya kununua mboga, nyama ya kuku, nyama ya mbuzi.
Ukaamua mwenyewe ichemshe au ikaange ule. Lakini acha mimi nikukupeleke kwenda kucheza michezo ya pesa. Tukaicheze hiyo michezo ya pesa, upate pesa, uweze kubadilisha maisha yako, upate nyumba, uendeshe magari ya kifahari. Sandra.
Sofia, wewe ni rafiki yake mkubwa sana Sandra, na isitoshe mnasoma darasa moja. Nimemtafuta Sandra kila sehemu, shuleni, mtaani, mpaka polisi nimeenda kutoa taarifa, lakini sijamuona. Unafahamu nini kuhusu Sandra?
Kusema kweli dada, hapo mimi hata sijui. Kwa sababu Sandra mara mwisho kuonana naye ilikuwa ni pale pale kwenu. Mpaka leo sijamuona na sifahamu chochote kuhusu yeye.
No time to waste. Let's go. Sandra. You are a good girl. Umenifurahisha sana na sikutegemea kama unajiamini kiasi hicho, kwa sababu ulivyomtaiti yule dada wa supermarket, I say you are a good girl. Uliwahi kuniuliza juu ya familia. Unajua kwa nini sina familia? Ni kwa sababu sikuwahi kumpata mtu ambaye anafanana naye. Yaani wewe Sandra unafanana na mimi. Bravo, bravo, bravo.
Are you my A-lister? Funa ukudlala nama A-lister. Relax masukupenika. Sama yomu.
It's luck for us.
Slack. Sandra, wewe ni mnoma sana. Lakini kwambia kitu kimoja, kwenye haya maisha tunayoishi ya ujambazi, tunaua watu. Kifo chetu sisi kipo karibu sana, yaani tuko jirani sana na kifo, yaani muda wote na saa yoyote ile sisi wakufa. Kwa hiyo sometimes tunakwepa kifo. Sometimes kama hivi leo tulichungulia kabisa kifo, tumefanikia kukikimbia kifo, lakini bado huenda kati ya mimi au wewe Sandra. Kuna muda pale unapoona umefanikiwa na mko wawili na katikati ya siri mkiwa wawili, wanasemaga siri ni ya mtu mmoja, wawili hiyo sio siri.
Sonwabile siyathandana, ubazamile uzohlukanisa mahluleka.
No. Sitakiwi kuwa hivi.
Sandra, kulikoni? Yaani umeamka mwenyewe, umejiandaa mwenyewe, eh? Bila kupigizana kelele leo. Sijakuzoea hivyo mdogo wangu. Eh. Haya, masomo mema.
Ufuna ukudlala nama-A-lister. Relax, musukupenika.
Thank you so much kwa kuendelea kusupport, kwa kuendelea kutazama, kulike na kucomment. Naitwa Director Bravoo.
Ufuna ukudlala nama-A-lister. Relax, musukupenika. Samayomuthi, samayomuthi. Hayi uma-A-lister. Ufuna ukudlala nama-A-lister. Relax, musukupenika. Samayomuthi, samayomuthi.